Posh, mambo vipi mzee?
Kama kawa ndugu yangu.
Ah, wewe ni kijana, umeona bwana, lakini vile vile ni dancer ambaye unacheza kwa mtu ambaye ni maarufu sana kutokea nchini Tanzania na umeoa mzee. Unawezaje kuenda ndoa na bado uko katika ujana? Kwa sababu industry na mambo mengi mzee. Unaweza kumudu vipi hivi vitu viwili?
Mimi kwanza nafikiri kabisa unapokuwa katika industry muhimu kwanza kujitambua kwamba we ni nani, unataka kufanya nini. Kwa sababu hatufanyi kwa sababu ya kutaka vitu vingine, tunafanya kwa sababu ya maslahi kimaisha. Ya, kwa hiyo nafikiri ukishajitambua hilo basi utafocus. Kwa hiyo mimi naweza kumaintain kwa sababu nafanya kwa sababu ya maisha, ila sijafikiria vitu vingine tofauti kama wengine wanavyofikiri. Ya.
Mimi ninavyojua kwamba wewe ni dancer wa WCB. Lakini mzee nikiangalia ngoma nyingi sana na kuona. Hii inakuwaje hii?
Yani kunaona sasa kivipi ni kipa?
Yaani unacheza huku kwenye ngoma hii, kwenye ngoma hii, mara uko na dancers hawa.
Mimi nafikiri kwanza kabisa unajua kila kitu kinaenda na wakati. Na kitu kizuri hakijifichi. So mimi nafikiri ni kwa sababu tu ya nafasi ambayo imefikia mimi kuonekana na kufanya. Yeah.
Haikupi ugumu wote maybe kwa Diamond anapokuona labda kwa sababu hapa mwishoni nimekuona kwenye video ya Mario imetoka hivi juzi kati hapa. Upo Bia Tamu imetoka leo eh? Imetoka leo nimekuona. Lakini vile vile kwa Diamond pia nakuona. Video ya msanii gani ile sikumbuki pia nakuona. Umeona ni mtu ambaye nakufuatilia sana katika page yako. Uwaga haikupi ugumu wote kwa bosi wako ambaye ni Diamond au pale makubaliano yenu yako vipi?
Hainipi ugumu kwa sababu yani the way ambavyo sisi bro wanavyochukulia na sisi mambo tulivyoingia pale ni kuna tofauti kidogo. Bro mwenyewe yani kuna kahuru fulani hivi ambao upo kwamba tunaweza tukafanya kazi na msanii yoyote ili mradi msanii awe anaweza kukidhi kitu ambacho tunashindwa kihitaji, yani kiwango ambacho tunakitaka. Kwa hiyo mimi nafikiri hamna tabu, bro mwenyewe ana bless kwa sababu bro mwenyewe ni mwanaharakati, ni mtafutaji. Yeah.
Sawa, nataka uelezee, nafikiri hujai kuiongea kokote. Sijui mke wako ambaye kwa sasa mna mahusiano kwa muda gani, lakini kuna time wakati ni DJ, nafikiri ni DJ mpaka sasa hivi wa Mbosso. Kuna time kuna tetesi zilikuwa nasema mara anatoka na bosi wake ambaye ni Mbosso hivi ni hivi. Ulikuwa unapitia kipindi gani kwa time ile pale? Hizo stories zilikuwa zikuumizi maybe kwa namna yoyote?
Yeah. Honestly kibinadamu inaweza ikakukata kwa sababu unaweza kujua ni kweli, ila mara nyingi sana mahusiano, yani maisha kimahusiano anayajua mtu na mtu ambao katika mahusiano. So maneno ni mengi, mimi nimesikia sema kwa upande wangu mimi kwa sababu namjua na nipo naye naona sio kweli, sitaki kufuatilia kwa sababu kila mtu ana history. Hata mimi pia kasikia yangu, dancers malaya, dancers hivi ya. Kwa hiyo mimi nafikiri tukiacha maneno tuangalie uhalisia kweli. Mimi naamini sio kweli. Ya, kwa hiyo mimi kwa mimi hajani affect chochote.
Bwana Posh, asante sana kwa time yako mzee. Poa poa.